Good morning.
Habari za asubuhi.
I'm Pastor William Mills.
Anaitwa Mchungaji William Mills,
I've come all the way from Sycamore, Illinois in America.
ametoka Illinois kule Marekani.
It's my privilege to be here with all of you today.
Anasema ni furaha yake kuwa mahali hapa leo.
I would like to thank Bishop Manasseh,
Anapenda kumshukuru Askofu Manase
all my friends here at Hebron TV.
na rafiki zake hapa Hebron TV.
They've been so kind and generous to show us around,
Wamekuwa watu wazuri na wametuzungusha kuangalia mazingira,
and I'm privileged to be with you all here today.
na ninamshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi leo hapa leo.
Back in America,
Kule Marekani
we had a couple visit our church about 5 or 10 years ago,
tulikuwa na watu walitembelea kanisa kwetu kama miaka 10 iliyopita,
and they were from here in Tanzania,
na walitoka hapa Tanzania,
and he and the bishop grew up together.
na huyo mtu pamoja na askofu walikuwa pamoja,
And so he's been part of our church for years now,
na huyo mtu amekuwa sehemu ya kanisa letu kwa miaka sasa,
but he's often talked about his love of his home country, and he wanted us to come and visit and be with him and meet you all.
na siku zote amekuwa akiongelea juu ya kuipenda nchi yake na kwamba angependa tuje hapa na tuione hii nchi yake.
And so we've been blessed to spend some time in your country this week.
Kwa hiyo tumebarikiwa kuja hapa kama wiki moja ili kuangalia nchi ya Tanzania.
There's something beautiful about the family of God.
Kuna kitu kizuri juu ya familia ya Mungu.
We're brothers and sisters.
Sisi ni dada na ndugu,
We look different.
tunaonekana kama tofauti.
I speak a different language than you do.
Anaongea lugha tofauti, lakini katika Kristo tuko pamoja, ndugu na dada.
But in Jesus, we are one, brothers and sisters. And there's something special about worshiping together.
Na kuna kitu maalum katika kuabudu pamoja.
And so I have enjoyed our time together.
Kwa hiyo amekuwa akifurahia huo muda hapa Tanzania na wamebarikiwa sana.
We've been blessed. I wanted to share a little bit this morning about prayer and the altar.
Na anapenda kushirikisha asubuhi ya leo juu ya madhabahu ya maombi.
We have a great privilege as the sons and the daughters of God
Sisi tuna upendeleo maalum kama wana na mabinti wa Mungu
to approach the God of the universe,
kumkaribia Mungu ambaye ameumba ulimwengu, ambaye anatupenda,
who loves us, who sent his son to die for us,
ambaye alimtuma mwanaye kufa kwa ajili yetu.
that we could approach the throne of grace with confidence
Tunaweza kukaribia kiti cha enzi kwa ujasiri
to find hope and help in our time of need.
ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
It's a great privilege
Hii ni upendeleo wa ajabu
to be able to approach God.
kuweza kumkaribia Mungu, na tunaweza kufanya hivyo kupitia maombi.
And we can do that through prayer. You don't have to come to me.
Huna haja ya kuja kwangu,
You don't have to go to a place.
huna haja ya kwenda mahali fulani.
You can lift our voice to God,
Unaweza kuinua sauti yako kwa Mungu na anakusikia.
and he hears us. But I want to talk a little bit about the altar of God.
Nataka niongee kidogo juu ya madhabahu hii ya maombi.
Now, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
there was a physical altar.
kulikuwa na madhabahu ile ambayo inaonekana,
They would take stones or bricks and they would form an altar.
wanaweka mawe au miti, lakini wanatengeneza madhabahu.
But it was a place where they would meet with God.
Na hapo ndipo mahali ambapo anakutana na Mungu.
Sometimes they maybe had met with God and they would build an altar of remembrance.
Na wakati mwingine walikuwa wanajenga madhabahu ya kumbukumbu,
That's where I met with God.
na hapo ndipo anakutana na Mungu.
God met me there.
Mungu anakutana nao mahali pale,
And they would build this altar to remember where God met them.
na wanajenga hii madhabahu kukumbuka vile Mungu alivyokutana nao.
In fact, my church at home is called Bethel.
Kanisa langu nyumbani linaitwa Betheli.
Bethel in the Old Testament in Hebrew means house of God.
Betheli katika Kiebrania ina maana kwamba nyumba ya Mungu.
They would go there to meet with God.
Pale ndipo wanapokutana na Mungu.
Now, we live in the New Testament,
Katika Agano Jipya,
and so Jesus is our perfect sacrifice.
Yesu ni sadaka yetu kamilifu,
He is, through his blood and his sacrifice,
na kupitia damu yake amejitoa kwetu
he has opened up our way to heaven.
na amefungua njia ya kwenda mbinguni.
I don't have to go to the priest.
Sina haja ya kwenda kwa kuhani,
I don't have to go to the tabernacle or temple
sina haja ya kwenda kwenye hekalu au sinagogi, au sina haja ya kwenda Yerusalemu kukutana na Mungu.
in Jerusalem to meet with God. It used to be that God dwelt in the Holy of Holies.
Na pale ndipo Mungu alipokuwa anakaa wakati wa Yerusalemu, patakatifu pa patakatifu.
And so they built a temple in Jerusalem
Kwa walijenga hekalu pale Yerusalemu,
for the Ark of the Covenant,
na palikuwa na sanduku la agano,
and the presence of God dwelt there.
na uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale.
But now in the New Testament,
Lakini sasa katika Agano Jipya,
Jesus was the perfect sacrifice, and through his blood and death,
Yesu ni sadaka kamilifu, na kupitia kifo chake na damu yake, na alipofufuka,
and now the resurrection. And in fact, If you read there, the veil of the temple was torn in half.
Na ukisoma unaona kwamba lile pazia la hekalu lilipasuka.
Now I have access to God.
Sasa nina kibali cha kuingia mbele za Mungu.
I can meet with him.
Naweza nikakutana na Mungu.
But we still need places where we meet with God. We still need altars in our life.
Lakini bado tunahitaji mahali au tunahitaji madhabahu ya kukutana na Mungu.
In the New Testament, we are the temple of the Holy Spirit.
Katika Agano Jipya sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu.
His Spirit lives in us now.
Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu sasa.
Not in a room in Jerusalem,
Sio katika chumba maalum kwa Yerusalemu,
but in the hearts of every believer.
lakini katika moyo wa kila mwamini.
If you're a follower of Christ,
Kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo,
if you've confessed your sins and repented,
kama ukitubu dhambi zako,
invited him into your life,
mpokee katika moyo wako,
now you're the temple of the Holy Spirit.
unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
His Spirit dwells inside of me.
Roho anakaa ndani yako,
And so now I can meet with God.
na hapo unaweza kukutana na Mungu.
But there's something special about altars.
Lakini kuna kitu maalum juu ya madhabahu.
Altars are just places where we meet with God.
Madhabahu ni mahali ambapo tunakutana na Mungu.
In the Old Testament, they would have an altar of incense.
Katika Agano la Kale walikuwa na madhabahu ya kufukiza vumba
Before you got to the Holy of Holies,
kabla hujaingia patakatifu pa patakatifu,
there was an altar where they burned incense.
na kulikuwa na madhabahu ambayo wanafukiza uvumba,
It was a beautiful picture of the prayers and worship
na ile ni picha nzuri ya maombi na ibada inayokwenda mbele za Mungu.
that went up before God.
Inakwenda mbele za Mungu ile moshi ule wa uvumba.
Now I am an altar and incense. I can worship God.
Sasa mimi naweza nikamwabudu Mungu.
And so there's times where I meet with God in worship,
Kuna wakati napiga magoti na namwabudu Mungu, labda kwa kuimba,
maybe with song, meditating on the goodness of God.
kutafakari juu ya wema wa Mungu, lakini namkaribia kwa kuabudu,
But I approach him with worship. My altar of incense.
kwa madhabahu ya uvumba.
He is worthy.
Yeye anastahili.
There was altars of covenant.
Kunakuwa na madhabahu za maagano.
God met with Abraham, and he entered into the Old Testament covenant.
Mungu alikutana na Ibrahimu na akaweka agano la kale pamoja na Ibrahimu.
And so there was an altar.
Palikuwa na madhabahu
Abraham met with God there,
ambapo Ibrahimu alikutana na Mungu pale,
and he was going to be the father of many nations.
na ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi.
Now, I will never be Abraham, but there are times when I make a meeting with God.
Mimi siwezi kuwa Ibrahimu, lakini kuna wakati nakutana na Mungu, anaongea na moyo wangu,
He's been speaking to me. And there's times where I meet with him,
na kuna wakati ambapo nakutana naye,
and I make a maybe not an Old Testament covenant,
na sio lazima iwe kama katika Agano la Kale,
but there's a change he's wanting to do in my life.
lakini kuna mabadiliko ambayo anataka kuyafanya kwenye maisha yangu.
And so I can meet with God,
Kwa hiyo naweza nikakutana na Mungu
and I can make a covenant or
na naweza nikafanya maagano
a deeper relationship with him,
na mahusiano ya ndani na yeye,
a promise from my heart,
ahadi kutoka ndani ya moyo wangu,
because God speaks to me now.
kwa sababu Mungu anaongea na mimi sasa.
And so I can meet with God at that altar of covenant.
Kwa hiyo naweza nikakutana na Mungu na nikatengeneza agano.
But altars are where we meet with God.
Madhabahu ni pale ambako tunakutana na Mungu.
Now, in our sanctuary today,
Lakini katika madhabahu zetu leo,
many times we call the front of our church
mara nyingi tunaita ile sehemu ya mbele ya kanisa tunaita madhabahu,
an altar. That's where we go to meet with God.
na pale ndipo ambako watu wanakutana na Mungu.
When it's not a sacred place that we have to go there,
Sio kwamba ni mahali maalum ambako lazima tuende pale,
but it's a time where we respond to the Lord.
lakini kuna wakati tunakaa pale na tunamsikiliza Mungu na Mungu anatuhudumia.
God has been speaking to me.
Mungu amekuwa akiongea na mimi,
The bishop is preaching,
askofu anahubiri
and a Holy Spirit is convicting me.
na Roho Mtakatifu ananishuhudia na moyoni mwangu
Or maybe he's just drawing me closer.
na ananivuta karibu na yeye,
And I will go to the altar,
na nitakwenda katika madhabahu pale kanisani
and I will meet with God there.
na nitakutana na Mungu pale.
Maybe people will come and pray with me.
Labda watu wengine watakuja na kuomba pamoja na mimi,
Maybe they'll lay hands on me.
labda wanaweza wakaniwekea mikono,
Or maybe I'll just pray by myself.
au naweza nikawa naomba peke yangu pale madhabahuni, na ninakutana na Mungu katika madhabahu na ninafanya maagano na yeye na ninajiachia kwake.
But I meet with God at an altar, and I make a covenant with him. I surrender to him. It's a place. Of course, in the Old Testament, altars were places of sacrifice.
Na madhabahu ni sehemu za kujitoa.
Back then it was goats and bulls and rams.
Pale Betheli palikuwa na wanyama na dhahabu zinatolewa pale.
There was a physical sacrifice.
Kulikuwa na sadaka maalum inatolewa pale.
They would bring an animal.
Walikuwa wanaleta wanyama
and they would sacrifice it to the Lord.
wanawatoa kwa Bwana.
Now, because of Jesus, he shed his blood.
Lakini kwa sababu ya Yesu alitoa damu yake, alikufa kwa ajili yetu.
He died for me. And he was the perfect sacrifice.
Yeye alikuwa ni sadaka kamilifu.
And so I don't have to do that anymore.
Kwa hiyo sina haja ya kufanya kama Agano la Kale tena, lakini mimi sasa ndiye sadaka.
But now I'm the sacrifice. And so I come
Kwa hiyo nakwenda kama sadaka na ninajiachia kama sadaka, nampa maisha yangu kama sadaka,
and I surrender myself. I give him my life. Everything I have is his.
na kila nilicho nacho ni cha kwake.
My hopes, my dreams,
Maisha yangu, ndoto zangu, familia yangu, hela zangu, kila nilicho nacho ni cha kwake.
my family, my finances, everything that I have is now his. And so sometimes I meet with God at an altar of sacrifice.
Na wakati mwingine nakutana na Mungu kwenye madhabahu ya kujitoa.
We live in a sinful world.
Tunaishi katika ulimwengu wenye maovu mengi.
My old man, my flesh is selfish.
Mwili wangu unadai vitu binafsi.
We want for ourselves.
Tunataka sisi wenyewe tu.
We see the world around us,
Tunaona ulimwengu unaotuzunguka
and we see selfishness.
na tunaona ubinafsi.
And so I need an altar of sacrifice.
Kwa hiyo nahitaji madhabahu ya kujitoa.
Times when I meet with God
Na ninapokutana na Mungu
and I die to myself.
na ninakufa pale, sio kwa ajili yangu tena, ni kwa ajili yake.
It's not about me. It's about him. And if I'm not careful, I could become selfish.
Na kama siko makini, na naweza nikawa binafsi kama watu wengine, naweza nikawa na uchoyo na kila kitu nataka mimi mwenyewe.
I could be greedy and want for myself. But when I come to an altar of sacrifice, I die to myself.
Lakini ninapoenda kwenye madhabahu ya kujitoa, ninakufa pale.
God, I'm all yours.
Mungu anaishi ndani yangu, kila nilicho nacho ni kwa ajili yake, na ninayatoa maisha yangu.
Everything I have is yours. And I lay down my life. And so I meet him in an altar of sacrifice.
Kwa hiyo nakutana naye kwenye madhabahu ya kujitoa, kila nilicho nacho ni kwa ajili yake,
Everything I have is his. But I'm reminded of that at an altar of sacrifice.
na nakumbushwa katika madhabahu ya kujitoa.
So I may not build stones in my house.
Na sio lazima nijenge mawe pale nyumbani kwangu,
It's not a sacred place that I have to go to Jerusalem.
sio lazima niende mahali maalum kama Yerusalemu,
But for me, it's in my heart.
lakini mimi iko ndani yangu, nakutana na Mungu.
But I meet with God. He is the creator of the universe.
Yeye ni muumbaji wa ulimwengu, yeye ni mkamilifu, anajua maisha yetu.
He's perfect. All-knowing, all-seeing. How could I meet with God?
Nakutanaje na Mungu?
By the grace of Jesus.
Kwa neema ya Bwana Yesu na rehema zake juu yangu.
He had mercy on me. When I was 10 years old,
Nilipokuwa 18, nilipokuwa na miaka 10
10, I was at a church service,
katika huduma,
and they were giving the altar call.
na waliita watu kutoka mbele,
If you want to follow Jesus,
kama unataka kumpokea Yesu, njoo hapa mbele utubu dhambi zako, weka imani yako kwake.
come and confess your sins. Place your faith in him. And as a young boy,
Na palikuwa na kijana mdogo
I went to the altar
nilienda pale madhabahuni
and I prayed to ask Jesus into my heart.
na nikampokea Yesu moyoni mwangu, nikatubu dhambi zangu, nilitubu,
I confessed my sins. I repented. I began to follow Jesus, and I gave him everything.
nikaanza kumfuata Yesu na nikampa kila kitu,
And I became a son of God.
na nikawa mwana wa Mungu.
And so now I went to that altar,
Na sasa nakwenda kwenye madhabahu hiyo na inanibadilisha maisha yangu.
and now he changed my life. Now I'm a son of God.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu, dhambi zangu zimesamehewa, rehema na neema ziko juu yangu.
My sins are forgiven. Grace and mercy are mine. I'm a blessed man.
Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa.
But it started when I met with God,
Lakini ilianza nilipokutana na Mungu, kwa sababu nilikuwa nimetengwa na Mungu.
because I was separated from God. My sin had taken me away from him.
Dhambi zangu zilinitoa mbali na yeye,
The wages of my sin was death.
na mshahara wa dhambi ni mauti.
I had no hope.
Nilikuwa sina matumaini.
I was a nice boy.
Nilikuwa kijana mzuri, nilikuwa na familia nzuri,
I had a nice family, but I was away from God.
lakini nilikuwa mbali na Mungu.
I needed a Savior.
Nilikuwa namhitaji Mwokozi, nilihitaji kukutana na Mungu.
I needed to meet with God. But who am I?
Lakini mimi ni nani?
My righteousness is filthy rags.
Haki yangu ni uchafu tu mbele za Mungu.
I needed Jesus.
Nilihitaji Yesu.
So I went to an altar and I met with God that night.
Nikaenda madhabahuni, nikakutana na Mungu pale, nikatubu dhambi zangu, na Yesu akaja kwenye maisha yangu.
And I confessed my sins. And Jesus came into my life. And now I'm the temple of the Holy Spirit.
Sasa mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
God dwells inside of me
Mungu anakaa ndani yangu
at an altar.
katika madhabahu.
And so you need an altar in your life.
Kwa hiyo unahitaji madhabahu kwenye maisha yako.
You don't have to go to Jerusalem.
Huna haja ya kwenda Yerusalemu.
I hope you'll come to this church.
Natumaini unakuja kwenye kanisa hili, unaweza kukutana na Mungu kwenye kanisa hili,
You can meet with God here, but you can meet with God right where you're at today.
lakini unaweza kukutana na Mungu pale pale ulipo.
You can have an altar in your home.
Unaweza kuwa na madhabahu nyumbani kwako,
You don't have to pile up stones, but you can meet with God there.
sio lazima uweke mawe, lakini unaweza kukutana na Mungu hapo.
You can talk to him right now.
Unaweza kuongea na yeye sasa hivi.
Maybe you need a Savior today.
Labda unamhitaji Mwokozi leo,
Maybe you need your sins forgiven.
labda unahitaji kusamehewa dhambi zako.
You can make an altar in your heart right now.
Unaweza kutengeneza madhabahu kwenye moyo wako sasa hivi.
And you can even do that at home.
Unaweza kufanya hivyo nyumbani kwako.
Maybe you've already done that.
Labda hujafanya hivyo
You still need altars in your life.
na bado unahitaji madhabahu nyumbani kwako.
Times where you meet with God.
Hiyo ni muda wa kukutana wewe na Mungu.
Let me tell you a story.
Ngoja nikwambie habari hii.
When I got saved when I was 10,
Nilipookoka wakati nikiwa na miaka 10,
we went to a church in the town that I lived in.
kulikuwa na kanisa katika ule mji ambao nilikuwa naishi.
I had attended that church since I was a little boy.
Nilianza kuhudhuria kwenye ile kanisa tangu nikiwa kijana mdogo,
If the doors were open, my family was at church.
na milango ikifunguka, mimi na familia yangu tulikuwa kanisani.
But at the end of our morning worship service,
Lakini tulipokuwa tunamaliza kuabudu siku moja asubuhi,
the pastor would invite people to come.
mchungaji aliwakaribisha watu pale mbele,
But he would only ask this question.
lakini aliuliza swali hili:
If you want to receive Jesus as your Savior,
kama nataka kumpokea Yesu kama Mwokozi, njoo madhabahuni.
come to the altar. If you want to join our church,
Kama nataka kujiunga na kanisa letu, njoo madhabahuni.
come to the altar. But he stopped there.
Akaishia pale.
Now, I got saved there.
Na nilikuwa nimeokoka, nilikuwa mwanafunzi pale, na ilikuwa ni kanisa zuri, lilimuinua Yesu,
I was discipled there. It was a wonderful church. They lifted up Jesus. They were a lighthouse in their community.
kulikuwa na nuru kwenye ile jamii,
But that was the altar.
lakini palikuwa na madhabahu.
It was just, do you want to get saved or join our church?
Na anasema kwamba ukitaka kuokoka njoo kanisani kwetu.
But sometimes God is doing something else in my life.
Lakini Mungu alikuwa anafanya kitu kwenye maisha yangu.
I'd already surrendered my life to Jesus,
Niliyatoa maisha yangu kwa Yesu,
but I still needed an altar.
lakini bado nilihitaji madhabahu.
And later in my life, I was probably in high school,
Na baadaye katika maisha yangu nilikuwa kwenye shule ya sekondari nilipokuwa miaka 17,
about 17, and I began to go to another church with one of my friends.
na nikaanza kwenda kwenye kanisa lingine na rafiki yangu.
This was still my main church,
Hii sio kanisa kubwa,
but I would go for special youth events,
nilikuwa nakwenda kwenye matukio ya vijana
maybe on a Sunday night.
labda Jumapili usiku,
But they had open, I call them open altars.
na walikuwa na madhabahu ambayo iko wazi kwa kila mtu, mtu yeyote anaweza kwenda kuomba.
Anybody come and pray. And so now the altar wasn't just for to get saved,
Na sasa madhabahu ile sio kwa ajili ya kuokoka tu,
but come and meet with God.
lakini uje ukutane na Mungu.
So I'm a young man still.
Nilikuwa bado kijana mdogo
I'd never experienced that.
na nilikuwa sijapata huo uzoefu.
I could just go pray anytime.
Naweza kaenda nikaomba pale kwenye hilo kanisa wakati wote.
And so at the end of the preaching,
Na mwisho wa mahubiri
I didn't need a savior. I already had one.
sikuhitaji Mwokozi kwa sababu nilikuwa nimeshaokoka.
But God was still working in my life.
Lakini Mungu bado anafanya kazi kwenye maisha yangu.
And so I would go to the altar.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwenye ile madhabahu.
Now, I was already a Christian.
Nilikuwa tayari ni Mkristo, nimekulia kanisani, lakini ghafla
I was raised in church. But all of a sudden, I began to mature and grow in Christ
nikaanza kupevuka na kukua katika Kristo,
because I would respond to the word.
kwa sababu nilikuwa naitikia neno la Mungu.
It was more than just salvation.
Nilikuwa ni zaidi ya kuokoka.
I had to start there. Salvation was my beginning.
Ya, anasema wokovu ulikuwepo kwenye maisha yake,
But God still needed to grow me up.
lakini Mungu alikuwa anahitaji nikue.
So I began to go to the altar.
Kwa hiyo nikaanza kwenda kwenye madhabahu ya hilo kanisa,
And I would pray about what God was speaking to me.
na alikuwa naomba ili Mungu aongee na maisha yangu.
I would respond to the preaching of the word.
Nilikuwa naongea kuhusiana na mahubiri kanisani,
And so, because I was still becoming like Jesus.
kwa sababu nilikuwa mimi na Kristo ni kitu kimoja.
Sometimes God needed to add something to my life.
Wakati mwingine Mungu anataka kuongeza kitu kwenye maisha yangu, na katika maombi Mungu ataongea pamoja nami,
And so in prayer, God was speaking to me. And in an altar of sacrifice, I would say more of you, Jesus, and less of me.
na katika madhabahu ya kujitoa nitasema zaidi juu ya Yesu Kristo na kidogo juu yangu. Nitasema zaidi juu ya Yesu Kristo na nitasema kidogo juu yangu.
And so I would go to the altar.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwenye madhabahu ile.
And God began to add things to my life.
Kwa Mungu akaanza kuongeza vitu kwenye maisha yangu.
Sometimes God needed to take things out of my life.
Wakati mwingine Mungu alikuwa anahitaji kuondoa baadhi ya vitu kwenye maisha yangu.
And so I would go to the altar.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwenye madhabahu ya ile kanisa,
Maybe that day it's an altar of sacrifice.
na ile ni madhabahu ya kujitoa.
God, I need to give this up.
Mungu, nahitaji kutoa hiki kitu kwenye maisha yangu,
I need you to help me change in this part of my life.
ninahitaji mabadiliko kwenye eneo hili la maisha yangu.
He had something better for me.
Na alikuwa na kitu kizuri kwa ajili yangu.
And so I would go to the altar and I would pray.
Kwa nilikuwa nakwenda kwenye madhabahu na naomba.
Sometimes people would gather around me
Wakati mwingine watu walikuwa tunakusanyika pamoja na walikuwa wananiwekea mikono na walikuwa wananiombea, na nilikuwa nakutana na Mungu na alikuwa anaondoa vitu kwenye maisha yangu.
and they would lay hands on me and they would pray for me. I'm meeting with God and he's taking things out of my life. God, take it away.
Mungu anaviondoa,
I don't want to live that way anymore.
na sitaki kuishi vile tena, ninataka niwe zaidi kama wewe.
I want to be more like you. And so at that time in my life,
Kwa kuna wakati kwenye maisha yangu
when I now had an invitation to the altar
nilikuwa na wito wa kwenda kwenye madhabahu kwa jambo lolote lile, kwa wakati wowote ule.
for anything, at any time, I began to really grow in my faith.
Nilianza hasa kukua kwenye imani yangu.
I had already been growing a little bit at a time,
Nilikuwa nakuwa kidogo kidogo,
but now I began to take huge steps
lakini tangu nianze kwenda kwenye madhabahu kwa ajili ya maombi nilikuwa nakuwa kwa haraka, kwa sababu nilikuwa nakutana na Mungu pale.
because I was meeting with God. I was meeting him at the altar.
Nilikuwa nakutana naye kwenye madhabahu.
I was dying to myself.
Nilikuwa nakufa mimi kama kijana mdogo.
Even as a teenage boy, I wanted to be more like Jesus.
Nilikuwa nataka kuwa zaidi kama Yesu, na akaanza kunikuza na nikaanza kukomaa.
And so he began to grow me, and I began to mature. And then he began to call me into the ministry.
Hapo akaanza kuniita katika huduma.
I had never thought about that.
Mimi sikufikiria hilo kabisa.
I was studying for computers.
Nilikuwa nasoma mambo ya kompyuta
They were still new back then.
na palikuwa na mambo mengine yako pale,
But God was drawing me.
lakini Mungu alinivuta.
Well, I had never thought about being a pastor,
Mimi sikufikiria kabisa kuwa mchungaji,
but God was working in my life.
lakini Mungu alikuwa anafanya vitu kwenye maisha yangu.
And so at times at altars,
Lakini muda ulipofika kwenye madhabahu ile,
at the end of church services, I would go and meet with him.
baada ya mwisho wa ibada, na alikuwa anakwenda pale kwenye madhabahu, akaanza kunivuta
And he began to pull me in. And he changed my life.
na akabadilisha maisha yangu.
I was going this way.
Na nilikuwa nakwenda upande huu, haikuwa mbaya wala haikuwa dhambi, lakini alikuwa na kitu kingine kizuri.
It wasn't bad or sinful. He just had something better. And there's times in our lives even.
Na kuna wakati katika maisha yetu, sio kwamba ni dhambi tu, sio kwamba ni wokovu tu.
It's not just sin. It's not just salvation. There may be things in our life.
Kunaweza kuwa na mambo kwenye maisha yetu sio ni mabaya, sio kwamba ni dhambi,
They're not bad. It's not sinful. But God has something better.
lakini Mungu ana kitu kingine kizuri zaidi.
But how do I know that?
Lakini nitajuaje?
I've got to spend time with Jesus.
Lazima nikae na Bwana Yesu.
It's easy to tell the bad, the terrible from the good.
Ni rahisi kueleza mambo mabaya kutokana na mambo mazuri.
But what's the difference between good and better?
Je, kuna tofauti gani kati ya kitu kizuri na kitu kizuri zaidi?
Sometimes God has something better,
Lakini wakati mwingine Mungu ana kitu kizuri zaidi, lakini nahitaji kuisikia sauti yake, nahitaji kukaa miguuni kwake, nahitaji kuja kwenye madhabahu na kuweka kila kitu pale, zaidi yako Yesu, na mimi nipungue.
but I need to hear his voice. I need to sit at his feet. I need to come to an altar and lay everything down. More of you and less of me. And that can happen on an altar.
Na hiyo inaweza katokea madhabahuni.
Places where we meet with God.
Hapo ni mahali tunapokutana na Mungu.
And so I encourage you, go to the altar.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, nenda madhabahuni.
You don't have to build an altar in your house.
Huna haja ya kujenga hiyo madhabahu nyumbani kwako.
You don't have to pile up stones.
Huna haja ya kuweka mawe.
Now, it's nice maybe to have a place where you meet with God.
Ni vizuri uwe na mahali ambako unakutana na Mungu.
We call them prayer closets.
Tunasema ni chumba labda cha maombi.
It's not a physical closet,
Sio lazima iwe chumba halisi, lakini sehemu ambayo imetulia, mbali na watoto, sehemu ambayo imetulia, na naweza nikakaa nikakutana na Mungu.
but it's a quiet place, away from the children, where it's quiet, and I can just meet with God. That could be my altar.
Hiyo inaweza kuwa madhabahu yangu.
Your altar could be in your car.
Madhabahu yako inaweza kuwa kwenye gari, unaendesha kwenda kazini, unakaa kwenye basi, lakini naweza kukutana na Mungu pale, kwa sababu mimi ndiye hekalu la Roho Mtakatifu.
You're driving to work. You get on the bus. But I can meet with God there because I'm the temple of the Holy Spirit. His Spirit dwells in me, and I can hear his voice.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, lakini naweza nikaisikia sauti yake,
But I'm meeting with God.
lakini nakutana na Mungu.
I want to be in his word.
Nataka niwe kwenye neno lake.
Faith comes through hearing the word of God.
Imani inatokana na neno la Mungu.
I learn who the character of God is, his plan for my life.
Najifunza tabia za Mungu, najifunza mapenzi yake, lakini katika madhabahu anaongea na mimi, na naweza nikaongea naye, naweza nikaabudu kama ile madhabahu ya uvumba.
But in an altar, he speaks to me, and I can speak to him. I can worship like the altar of incense. My prayers can go up before him,
Maombi yangu yanafika mbele zake, sio kwa sababu mimi ni maalum sana kwamba mimi ni mchungaji, lakini mimi ni mwana wa Mungu.
not because I'm special or I'm a pastor. I'm a child of God. If you're a child of God, we have an incredible privilege
Kama ni mwana wa Mungu, Tuna fursa nzuri sana
to boldly come before the throne of grace.
kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri.
To me, I should be fearful.
Mimi inanipa hofu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu sana,
But God says, come boldly.
lakini tunakwenda mbele za Mungu kwa ujasiri.
Ask and I will give it to you.
Anasema omba nami nitakupa, tafuta na wewe utapata.
Seek and you will find. If you will seek the Lord with all of your heart, he will be found.
Kama utamtafuta Bwana kwa moyo wako wote utampata.
And so find an altar, a place where you meet with God, a place where you have worship,
Kwa tafuta madhabahu, mahali unapokutana na Mungu, mahali ambapo utaabudu, mahali ambapo utajitoa,
a place where you sacrifice, a place where you're willing to die,
mahali ambapo uko tayari kufa, kwa sababu Mungu ana kitu kizuri zaidi kwako.
because God has something better. He wants to take you higher.
Ataka kupeleke mahali pazuri, ataka kukukuza zaidi.
He wants to grow you. I was a pretty good kid.
Nilikuwa kijana mzuri, sikuwa na fujo sana.
I didn't get in trouble. Jesus was living in me.
Yesu alikuwa anaishi ndani yangu.
But when I began to go to the altar,
Lakini nilipoanza kwenda kwenye madhabahu nikawa mtu mzima, nikakua.
I became a man. I grew up. And so that happened at an altar
Na hayo yalitokea madhabahuni nilipokutana na Mungu, na Mungu akakutana na mimi.
where I met with God and God met with me. And so I encourage you that find places with God.
Kwa hiyo nakutia moyo, tafuta mahali, njoo kanisani,
Now come to church. Have people pray for you.
acha watu wakuombee pia,
Have the pastor pray with you.
acha mchungaji akuombee.
But you're a child of God, and God wants to meet with you also.
Wewe ni mwana wa Mungu na Mungu atakutana na wewe pia.
And so meet with God at an altar.
Kutana na Mungu na katika madhabahu, madhabahu ya kujitoa, madhabahu ya kuabudu, madhabahu ya agano,
Altar of sacrifice, altar of worship, altar of covenant, places where I meet with God.
mahali pa kukutana na Mungu.
Amen.
Amen.
Can I pray with you?
Naweza nikaomba pamoja na wewe?
Lord, we just make an altar
Baba, tunatengeneza madhabahu
right now where we here are now.
hapa tulipo sasa.
Maybe it's in a living room, in a bedroom, wherever this TV is being seen.
Labda yuko kwenye chumba, labda yuko kitandani, labda hapa anapoangalia TV,
But Lord, we meet with you today.
lakini Bwana tunakutana pamoja na wewe.
Lord, if there's somebody watching today
Lakini kama kuna mtu anakutazama leo
and they've never asked you into their life,
na hawajakuruhusu uingie kwenye maisha yao, hawajatubu dhambi zao na kuomba msamaha,
they've never confessed that they're a sinner and asked for forgiveness. You said if we would ask for forgiveness,
na ulisema mtu akiomba msamaha utatusamehe dhambi zetu zote na hutazikumbuka tena.
that you would forgive all of our sins and remember them no more. And so, God, we place our faith in you today.
Kwa Mungu, tunaweka imani yetu kwako, tunakiri kwa vinywa vyetu, tunaamini kwa mioyo yetu
We confess with our mouth that you are Lord. We believe in our heart that Jesus, you were raised from the dead,
kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu,
our perfect sacrifice.
sadaka yetu kamilifu.
And so, Lord, for someone today,
Lakini Bwana, kwa huyo anayetutazama leo,
Lord, maybe it's an altar of salvation.
labda anataka madhabahu ya wokovu,
Then today their life will be changed.
maisha yao yabadilike leo,
And so, Lord, I pray that today, right now, they will make an altar.
lakini naomba leo kwa ajili yake sasa hivi, ili wafanye madhabahu, wakutane na wewe sasa hivi na kuyatoa maisha yao kwako, na watapata maisha mapya, watakuwa hekalu la Roho Mtakatifu na utakaa ndani yao.
They will meet with God and surrender their life to you. And they will find new life. They will be the temple of the Holy Spirit. And now you will dwell inside of them. They don't have to go somewhere else.
Hawana haja kwenda mahali.
But Jesus, now you live inside of us.
Yesu uishi ndani yao.
And we thank you for that.
Tunakushukuru kwa hilo.
But Lord, for all of us,
Lakini kwa ajili ya watu wengine wote,
for those who've already made that decision,
kwa wale ambao wameshafanya maamuzi, wale ambao wanakufuata Bwana Yesu, wavulana na wasichana,
they're followers of Jesus today, the sons and the daughters of God. We covenant with you today.
tunawafunika leo tena
We will make altars.
katika madhabahu yako, wakutane na madhabahu,
We will meet with you. Not just watch this program on TV.
lakini sio angalie tu hii program kwenye TV.
That's wonderful.
Hicho ni kitu kizuri,
But I need to speak to you.
lakini wanahitaji kuongea na wewe, wanahitaji kuisikiza sauti ya Roho wako.
I need to hear the voice of your Spirit. And so, God, give us opportunities
E Bwana, wape fursa ya kukuabudu, ya kukuheshimu,
of worship, of honor, to pour our love on you,
kuupokea upendo wako kwao
our altar of incense.
katika madhabahu ya uvumba.
We love you, King Jesus.
Tunakupenda Bwana Yesu, asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu.
Thank you that you died for us. Oh, we honor you.
Tunakuheshimu, tunakupenda na tunafanya hivyo.
We love you. And we do that. Lord, help us find altars of sacrifice.
Bwana, tusaidie tuweze kupata madhabahu ya uvumba.
Lord, forgive us when we do our own thing.
Tusamehe pale tunapofanya mambo ambayo sio mazuri,
Maybe we get selfish or greedy,
labda tunakuwa binafsi na wachoyo.
and we need an altar of sacrifice.
Tunahitaji mahali pa kujitoa.
We die to the old man,
Tulikufa kwa mtu wa zamani na tunaishi kwa ajili yako.
and we live for you. Help us always to be sensitive
Na Na tunahitaji kukusikia
to the voice of your Holy Spirit.
kwa sauti ya Roho Mtakatifu wako, na tutakutii tena.
And we will be obedient in that. And then, Lord, sometimes
Na Bwana, wakati mwingine
you're doing a big work in our life,
unafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, na tunahitaji madhabahu ya agano.
and we need an altar of covenant. You're changing the direction of our life.
Ubadilishe mwelekeo wa maisha ya watu wako,
To us, that's scary.
twenda mahali pazuri zaidi.
We don't know.
Hatufahamu kwamba hii itafanyika, lakini tunakuhitaji wewe na tunajitoa kwako
Will this work out? But we meet with you, and we surrender to you at an altar of covenant.
katika madhabahu ya maagano.
Oh, God, thank you that we have the privilege, the honor to pray, to seek you,
Asante Mungu ya kwamba tumekuwa na fursa ya kuheshimu, kuomba, kukutafuta wewe
that you would speak to us.
ili uongee na mioyo yetu.
God, what a high calling.
Baba, tunakushukuru kwa wito wako.
What a privilege.
Ni fursa kiasi gani!
Help us, Lord, to take advantage of that.
Tusaidie Bwana kuchukua nafasi hiyo.
And so I pray for everyone watching today.
Lakini namuomba kila mmoja, namuomba kila mmoja anayetazama leo
Give us sensitive spirits
akupe roho ya umakini
to find time away
ili utafute muda wa kukutana na Mungu katika neno lake, katika kumwabudu, katika maombi, katika kumsikiliza, katika madhabahu.
where we meet with you in your word, in worship, in prayer, in listening, and an altar. Oh, we love you today.
Tunakupenda Bwana Yesu.
Thank you for the privilege, Lord God, to be the sons and the daughters of God.
Asante kwa fursa hizi, kwa wana wako e Mungu,
What great love you've lavished on us, that we should be the sons and daughters of God.
unawapenda ili tuendelee kuwa wana wako Mungu.
Thank you, Jesus.
Tunakushukuru, tunakubariki
We bless your name. In the wonderful name of Jesus, we ask all of this.
katika jina la ajabu la Yesu Kristo. Tunaomba yote haya katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 Thank you for letting me be with you today.
Asante kwa kunipa fursa ya kuwa pamoja nawe leo.
We may never meet in person
Tunaweza tusikutane tena
till we get to heaven.
mpaka kule mbinguni, lakini kama unamwamini Yesu, ndugu yangu,
But if you're a follower of Jesus today, my brother, my sister, and I'm going to encourage you, build altars in your life.
nakutia moyo, jenga madhabahu kwenye maisha yako, kutana na Mungu, mwabudu, jitoe, kufa, ukutane na Mungu.
Meet with God. Worship. Sacrifice. Die to yourself. Meet with God. God bless you. We love you.
Mungu akubariki, tunakupenda.
Amen. Have a good day.
Amen. Uwe na siku njema.